Yeah. Tusome Mathayo 18 na mstari wa kwanza hadi
Mstari wa kwanza hadi 4.
Hadi 4, 4 mwisho.
1. Nasoma katika jina la Yesu. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. 4. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen.
Kuna mwene
Mwene obe tata mbashabusi. Alami alama ale na halama. Mango mano mamunga chuba twaimana mbele yobe. Yamanga bitwao amba na bino bishile byanya bebe chilekelela yobe eno atuikya anya. Eno ombe umuhimana isaula ono msao alinanga msenge. Kabla tana bali emu yose ngu abencha utende obobo obana naye. Etewe ele speaker mubi imsauchi wa msao. Watele chaewe malenga make mose uma onje mabe amuchunge. Asaule bila bya salangwa nobe mwene ombe tatende bele angeta oko. Ombe yetu onje yetu mitema bechu netu bocha anya eno lusuku. Nongo sangwa wa eta machi ema mbolo manga matoki anya yobe eno lumbaka imbama ya mbolo. Etolombola nono lotendo lutube na. Kwa uma wetu wose aungwe eno yosaulwa a etole eti akwake aungelele eti akwake na ebe na pondolo omungana yetu mitema. Mwakole lumbaka ombe ubana chobe shaba. Angomale mwimana babe ba ambi sala wabe msao shaba yobe bayalenga babe ba bacha angilya eno na itukalole mwingana nono lotendo lutube mbele. Twakuacha ipande cha ewe itibyobe yombo na bechu netu tukia anya ebyo itibila bitusabulwa muli Yesu Kristo etu mwana etu.
Amen.
Abechangiwe
Imanishimwe.
ino sura ya Mathayo 18 antijiwo bali
Sura ya Mathayo 18 na mstari wa kwanza
bakaya bibe binati hano ali ndo chibwa.
hadi 4. Hapa kuna swali.
Ino ndo chibwa ya to chibwa no nnabe ni nsochi.
Hiyo swali inauliza nani mkuu?
Ino sura Yesu na bake bakendela
Sura hii Yesu na wanafunzi wake
babele ngela ya Kapernaum
wamekuwa njiani kwenda Kapernaumu.
bake bakendela
Wanafunzi wake
mbale mwilo ingila tamaa ya butoji
miongoni mwao kumekuwa tamaa ya ukubwa,
bana tocha nebo
wakajiuliza wenyewe kwa wenyewe, nani ndio mkuu kati yetu?
nnabe ni nsoshi aho
Pale
Yesu
Yesu hapo
bikyanga biba etile batoche bibyo
wakati waliposwali hilo,
Yesu ba etile bahule o Kapernaum bali numba Yesu amanyinya bile mabo mali
Yesu walipofika Kapernaumu, wako ndani ya nyumba, Yesu alijua mawazo yao ndani ndani,
ana ba ombele chabo atienda mwanu ichi
akawakusanya wenyewe, akachukua mtoto mdogo miongoni mwao, labda kuna mtoto miongoni hapa,
talo mu mwana bana bose bayo ana endo kalusho kamboto
leta basi mtoto hapo Jane Rosa.
kalusho kuma mango mwana bo kusha huko Yesu aenda mwana ete wono
Yesu akachukua mtoto kama huyo hapo, akamtia
anambe a akatikati na babo bake
katikati ya wanafunzi wa Yesu, akawaambia hivi sasa, mkubali hivi,
asibabwela bino noe mugwache uchisikalo eto no mwana
yeyote atakapokuwa kama mtoto huyu,
ucho bwami bwa mwikolo busochi bwa mwikolo tabule bwake
ufalme wa mbingu utakuwa wake. Usifananishwe na mtoto kama huyu.
uja wi o yeto no mwana
Anajishusha kama mtoto mdogo hapa,
ucho iyo sibensoshi mwikolo
ni huyo atakuwa mkuu katika ufalme wa Mungu.
abe changi
Limanishima.
toyo ikambo letu la lono elo tole mutenda ibochibwa ntoshi mbwami bwa
Neno letu asubuhi ya leo ni kuhusu kuitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Na obanda ni bochibwa tosi mwingine abwami bwa mwikulu.
Na kuhusu kuitwa katika ufalme wa mbingu,
Tatusenga tutenda mubutu bubele tu.
kuna maneno mawili ambayo tutagusia asubuhi ya leo tu.
Etu yobale atuli mutenda niwe ikalo aite mwana ichichi.
Neno la kwanza ni kugeuka kama mtoto mdogo,
Ikalo aite mwana ichichi.
kuwa kama mtoto mdogo.
Yakesola ekyo yi ominenane na nchinchi wa bisato emutenda ikalo aite mwana ichichi.
Mathayo 18 aya ya 3 imesema hiyo, kuwa kama mtoto mdogo.
Nadia abele totendeni we ibochibwa mtumishi au mambi.
Na la pili ni kuhusu kuitwa mtumishi wa Mungu.
Mama makambo mabeli matutenda.
Ni yale mawili ambayo tutasema asubuhi ya leo.
Tuso oyana leto la lubale.
La kwanza,
Lya lubale otuli mutendani we ikalo aite mwanu ichichi.
kuwa kama mdogo, mtoto mdogo.
Yake sola ngeto nalola sola ya ekyo yai ominenane na mchinji wake wabinachi.
Tukichunguza hii ya 18 na mstari wa 4 ya Mathayo,
Yesu ale mutendani we uya wi oya.
Yesu anasema yule anayejishusha ni yule ambaye atapandishwa.
Okyoshe chibwa. Ikalo ete mwanu ichichi lele oya.
Kuwa kama mtoto mdogo na kujishusha
Wibe ete tole emo e.
ni kujitia unajisahau, wewe si kitu kabisa.
Itabo ewa Filipi sola chibele na nchinji wa mwenji.
Wafilipi 2 aya ya 7 hadi ya 8,
Mpaki yola enani. Hali mutubwela niwe Yesu abele Mungu.
Yesu imesema kwamba Yesu ni Mungu,
Ashikile jumbe ya busoshi
ameacha ukuu mbinguni akaja hapa duniani
ana o ana balanga. Achobutwa mulelanga nsenga.
akazaliwa kupitia mwanamke binadamu,
Ailuibe ete ncha.
amejishusha kama mtumwa.
Iwasoma utapo.
Ukisoma hii Wafilipi 2 aya ya 7 hadi 8,
Ayilu andelecha.
amejishusha mno, akajishusha kweli kweli hadi kifoni.
Ayi aya. Ihocholu. Abe changi.
Inalishimwe
Wobe kabisi mona ibantoshi mwingi na bwami bwa mwiko na butoshi bwa mwiko.
kwa wewe kuwa mkuu katika ufalme wa mbingu.
Biblia ale mutenda niwe tui o eleche.
Biblia inasema tujishushe tu,
Tuibe ete babo bachile bato.
tujisahau,
To ola kuyeche.
usijipandishe, ujishushe.
Wi oye. Mtu wa Mungu, mtu wa buchiba nkilisi wa Mungu.
Mkristo anaitwa mtu wa Mungu
Ikyo manyi kwa yakemi ambechi.
anatambulika hata kwa matendo yake na kazi zake, hata kwa kutamka kwake, kwa kutembea kwake anajulikana, hata usemi wake unajulikana kwa watu, hata wale wasiojua Mungu wanajua huyu kweli kweli mtu wa Mungu.
Mitendeti ya mtu wa Mungu iko manyi. Mitendeti ya mtu wa Mungu iko manyi. Hata babakano balumbuka bana ba Mungu obe na yinu.
Wana wa Mungu, mimi na wewe,
Ngatwa onda imo ibochiwa basoshi mwiko.
ikiwa tukipenda kuitwa wakuu mbinguni, tujishusheshushe,
Tui o eleche. Tobe batu ba onda.
tuwe watu wanyenyekevu kiasi,
Ibe tuba basoshi o
ili tuwe wakuu wa ufalme wa mbinguni.
Mwelule luikambo.
Mwenye neno hili,
Uibochibwa obe obochibwe msoshi.
ili uitwe mkuu katika ufalme wa Mungu,
Ubo bwa. Tuikele ikakelana betu kwa betu.
tujifunze kusameheana sisi kwa sisi.
Msamaha. Msamaha ida i lobo olwa bobe.
Msamaha ni matibu ya dhambi, ni matibabu ya dhambi.
Nkele chito ale mto ule mukakelana.
Mkristo ni yule ambaye anayejua kusamehe wengine.
Ule wamanga bichanga byale mo ubana sa ala nina.
Kuna wengi akizozana na mtu fulani
Ale mutendi ina hata wane hata ina hata mose wate wale.
anasema hata Isa ambaye mtema kuliko huyu nani kuzozana naye, hata ndani ya makanisa ndani tulimo aweze kaka karibu na yule ambaye amezozana naye.
Hata makanisa nunto tani yana onga na bana ba mwena
Wana wa Mungu,
lwendo luya mwikolo lwakuma.
safari ya kwenda mbingu ni ngumu mno.
Yesu ale mutubwela niwe tobe batu bale mukakilana.
Yesu atuambia tu watu waligundua kusamehe wengine.
Itabu ya Matayo mtoba ni omi na binachi umwata ngosoma Matayo mtoba.
Mathayo kitabu 6 na 14, mmoja asome pale kwa haraka. Mathayo 6:14.
Mathayo 6:14.
Inasema hivi: maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi pia. Amen.
Amen.
Waungwa batenda lutsalana.
Tumesikia jinsi
Yesu ale mubwela bakibakiketibo.
Yesu anaambia wanafunzi wake,
Niwe nga mwana akakela bange menu mabe.
basi mkisamehe wengine dhambi zao,
Abeche we mwikolo na kongo mukakela.
Mungu naye atawasamehe dhambi zenu.
Ilwembo lotito kemba betu ba Methodiste mbele ya Asia.
Hiyo iliyo ambayo tunasema mtumishi hapa mbele ya tumeimba hapa.
Lwakembo ano lo. Nga mwakakela bange menu mabe.
Mkisamehe wengine dhambi zao, Mungu naye atawasamehe.
Abeche na kongo mukakela. Nyumba kalwa abe una osikakela hu.
Kwa nini usisamehe mwingine?
Na nsamaha idawa ya bobe indawa.
Na msamaha ni dawa.
Wilole.
Ujicheki
Ma osama toche dine ntoto sa chile na Afrika.
ambaye nimesozana naye tangu Afrika
Yula ono tatukio tenda na koshi.
hadi leo tusozane naye kwenye simu.
Ikambole lobale ile mnyaya etani.
Neno langu kusagusa kwa miaka iliyopita hadi leo ni kumbukumbu tu hadi leo.
Ele mukumbu akumbura ele mwega. Uli mulenganya no mbingu ile yoba.
Unawazia kweli mbingu ni yako?
Ine ni mulenganya mbingu ile mbingu tele ya ncheo.
Mimi nawaza kweli mbingu ni yangu. Mbingu si ya mchezo.
Mbingu ile muingela batu bale mokakila.
Mbingu ni watakatifu wanaojua kusamehe wengine.
Matayo omi awa watosome no ntoba ni omi na bitano ale mutenda bi.
Mathayo 16:13 nasema hivi:
Ngata twakakila bato bwe bobe.
tusiposamehe wengine dhambi zao,
Abecha na kongeta chitokakile.
Mungu naye atatusamehe.
Tobe bato bale mokakila.
Tu watu walikusameheana dhambi, tu watu walikusameheana.
Tobe bato bale mokakila. Tole saya kuma.
Tuko wakati mgumu mno.
Bale balwete dalili cha dunia.
Wale wanaona dalili za dunia, Yesu karibu kuja.
Yesu alabweni. Lenganya lenganya ikakila.
Kumbuka kusamehe,
To ala ko ya ni kumba kumba tambe.
usibakizibakize dhambi juu ya nyingine.
Ina sina ya ni yo ina ni sina ungamana ule.
Mimi siwezi nikatengeneza na yule,
Ibo ule mtu anambonea.
labda atanionea yule mtu.
Tobe batu bale muimanyele.
Sio watu wenye kujichunguza, kujicheka, kujitambua.
Wada kolokana no mu.
Ukisuzana na mtu fulani, ikiwa yeye amekukosea, fika kulikuwa yule,
Ate wiwa ulubela. Ula wa eke. O ende chila chobe de bichosu o mitelele.
chukua ile hatua ya kuomba msamaha tu.
Ngata twakakila bange.
Usiposamehe wengine,
Abecha wa mwikolo tachitoka.
Mungu wa mbinguni atakusamehe pia.
Ikambola totenda lele ibete mwanu echi.
Neno la kwanza kushuka kama mtoto mdogo.
Tatose ngatoso ya bali.
Hatukao tunachukua neno letu la pili,
Ya abelele moto wela nebo.
lakini nasema hivi,
Ibochibwa mambi, ibochibwa mtumishi.
kuitwa mtumishi,
Ibochibwa mtumishi au
kuitwa mtumishi,
mambi alo ile mtu ule mu ambela bange bato.
mtumishi ni yule ambaye anatumikia watu wengine, ni yule mtumishi.
Oki ole mobochibwa ma. Iyatomine Yesu Kristo.
Ndio sababu Yesu Kristo
Yesu Kristo ambele bake bakeze.
yeye alitumikia wanafunzi wake.
Kakuboleta bukam Yohana tula 13 tula yo ya binachi paka bita.
Fungua Yohana 13:4 hadi 5. Yohana 10, Yohana 10,
Tusome.
13 na 6 ibinachi paka bita.
13, 4 hadi 5. 13 Yohana 4 hadi 5.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Mstari wa 4 unasema, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. 8. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. 9. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. 10. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila Ya kutawadha miguu, bali usafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Amen.
Amen.
Abe changiwo. Au tutenda bikanga muda waya tutenda bitu twatenda ndipo Yesu ailo ambela bake bakende.
Yesu ametumikia wanafunzi wake.
Uluno lusuku bilo lolo wonge obe na yino.
Neno hili ni kwangu na kwako.
Twabuchiba na Yesu iambela lwake lubo.
Tumeitwa na Yesu ili tutumikie kanisa lake.
Yesu atubucha to ambele lwake lubo.
Tumeitwa ili tutumikie kanisa.
Matayo 21 na nchinji wa 23 nchinji wi 11 ale mutenda niwe
Mathayo 23, 21, Mathayo.
olya wa ondi bamsoshie
Yule anayetarajiwa kuwa mkubwa au mtumishi kwa wengine.
abe mambi wa bantu. Twabuchibwa na Yesu to ambele lubunga.
Tumeitwa na Mungu ili tutumikie wengine, tutumikie kanisa.
Tatwabuchibwa icho ambelwa.
Hatuiti ile kutumikiwa.
Tuli baambi wakubikanga byole mobuchibwa mambi.
Wakati unapoitwa mtumishi,
Ya bikanga byole mobuchibwa lenkelesi.
wakati unapoitwa Mkristo,
Wabusobolwa mbo ambi wa abe.
umechaguliwa katika utumishi wa Mungu.
Yesu abucha betu to ambele lwake
Yesu anakuita ili kutumikia kanisa lake.
lubungi owe.
Kanisa ni wewe, kanisa ni nini?
Lubungi. Lubungi owe.
Kanisa ni yule, kanisa ni utumishi, matendo.
Lubungi miambo. Yesu tatu bucha nibo to ambe to ambe betu to ambelo.
Yesu atuiti ili tutumikiwe.
Iyato mine we Yesu bichanga bya malizia mambo Yerusalemu.
Na ndio sababu alipomaliza utumishi pale Yerusalemu, Marko sura ya 10
Kitabu ya Marko soli o na 45.
na 45,
Yesu atenjile nuwe mwana wa mtu.
Yesu amesema mtoto wa mtu
Tachule lumbakadwi ambelwa.
haji ili atumikiwe,
Achule lumbakadwi ambya ambela.
amekuja atumikiane
Na kuitanga bakebu itanga bake bitambu iba isongwele balanga.
na kujitoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu.
Yesu
Yesu
ayitangile.
amejitolea kwetu.
Ayitanga niwe ewe mwana ayilibocha mwana wa mtu.
Yeye amejiita mtoto wa mtu, amejitoa
Ayitangile. Ewu mwene na ambele baka.
peke yake na kutumikia wanafunzi wake.
Yasikala ololole no.
Kinachobakia ni kwako na kwangu katika utumishi wetu ambao tumechaguliwa na Mungu, tuwe watumishi wa wengine,
Mwingine wetu ambi. Uto asobolo na abe. Tobe ba ambi babange. Tato alako baba ambi ba ambi bano setole lubunga na tatwikilele bile mu ono miambo.
tusikuwe tu watumishi tu na hatujui kinachoendelea katika utumishi.
Tuilole.
Tujicheki,
Tuilole mtubu a.
tujicheki katika utumishi wetu.
Ule watu manga.
Kuna watu wengi
Bacho na karama cha manga cha
wamekuja na karama za Mungu kutoka nyumbani,
lakini chabo karama batu bugela.
lakini kufika hapa wamejifunika.
Malenga ma sema si ya watu na makampa.
Mawazo yote yamekuwa na kikazikazi tu.
Chochea yo karama ba.
Chochea karama yako mama, baba.
Mungu uwezo karama le kwa kimambo.
Umepewa na Mungu sababu wewe ni mtumishi wake.
Wabubisa etulwa
Umefunika hiyo ambayo Mungu amekupa.
wabele mu osankani.
Umekuwa ukishangilia kwenye kanisa, lakini kufika hapa
Lakini oichola ono watule oyole kembi.
umetoka nyumbani huko mwimbaji,
Ichola ono mwene to ichola.
kufika hapa huoni chochote.
Wabele wacho o kabisa ule mwa maombi.
Umekuwa mwombaji nyumbani, lakini kufika hapa basi umelemewa na mashida.
Lakini ichola ono mwana sida. Yesu atenda dibo.
Yesu amesema kwamba yeye amekuja kutumikisha,
Ewachulo ambe ambecha. Tachulo ambelwa.
yeye akuja ili kutumikiwa.
Wachule o omboka le musaula nsawa mwene ombe
Umekuja huku mhubiri nyumbani,
ule mukemba nyembo.
unaimba nyimbo, lakini sauti zote umezifunika.
Luno lusuku bila vyote vya Yesu ale mo ubwela dibo.
Yesu anakuambia kwamba
Ngawa ondi ba wambele.
ikiwa unahitaji kuwa na nafasi ya kwanza, utakuwa wa mwisho.
Uba weshi a. Tuilole.
Tujicheki, tujicheki.
Tuilole. Sae to etu ele sae ele.
Wakati upo,
Batumanga.
watu wengi
Ba ele binu no bale lolele binu no.
Watu tu wale hivi tu hawajui kinachoendelea, anatoka anaingia toka.
Kabale mubanya ingela nkanisa la lakini ilole.
Tujicheki, tujicheki kati yako na Mungu, uko wapi?
Uilole. Alosambelana abecha. Uli hali utakuitoche kabisa kula.
Tujicheki katika maisha yako, kati yangu na Mungu, kweli kweli, uko kweli kweli, labda nimeshapoteza utumishi wangu.
Agus ainani sambelana abe. Ainenile muba bene bene. Mangu wa chichiminya obe. Yesu ali mutenda dwe londa ile lwa ebi.
Yesu amesema tafuta kile kipaji ambacho umepewa, tafuta kipaji chako.
Londa lwa ebi. Oimaliza twatenda makambo mabe.
Kwa kumaliza, tumesema maneno mawili:
Twatenda ikambo lile mutenda ibochibwa msochi mbwami bwa mwiko.
kuitwa mtoto katika ufalme wa Mungu,
Mwibochibwa msochi mbwami bwa mwiko.
kuitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Twatenda mo makambo mabe.
Tumesema maneno mawili.
Ikambo leo bale atwatenda niwe toike banu ebachichi.
Neno la kwanza, tufanane watoto wadogo.
Mwiyika banu ebachichi tuyo ele.
Kwa kufanana watoto wadogo tujishushe,
Tobe bato bale mokakela.
tuwe watu wenye kusameheana.
Ikambo letu le abe.
Neno letu la pili tukasema kwamba
Tutenda niwo to ibochibwa mambi.
kuitwa mtumishi wa Mungu,
Ibochibwa mambi taleli ambelwa leli ambelana.
kuitwa mtumishi sio kutumikiwa, bali kutumikiana.
Kila mtu asilole.
Kila mmoja ajicheki sasa katika yale maneno mawili ambayo tunazungumza, tujicheki.
Mamo makambo ma. Tuilole. Kyasikalo tule.
Kinachobakia kwetu sasa,
Tukalule yetu mishinga.
tugeuze tabia zetu,
Tuioye.
tujishushe
Na tuwe batu ba ombelela.
na tuwe watu wanyenyekevu.
Nkatwana eteke yose misi.
Tukifanya hiyo yote tabia hizo, ufalme wa mbinguni ni wetu.
Bosochi bwa mwikolo boli bwe. Tuilole.
Tujicheki kila mmoja wetu,
Kila mtu. Uilole pia uilole bobe kula Mungu.
ujicheki maisha yako.
Wana eta waitwana nyenye echo mitetekele to bwana abe.
Ukitimiza ambacho tumesema, ambayo Biblia imesema, ufalme wa mbinguni ni wako.
Uyo bantochi bwiko. Na ngata twa eta.
Na ikiwa tusipofanya hivyo, tukijipandisha, tutashushwa mwishoni na ufalme wa mbinguni tutaukosa.
Tuyecha. O ibo mwisho. Na tu osabo bobuso. Ina bele byangi.
Ingekuwa heri mama baba, tutafute ufalme wa mbinguni.
Tolonde bobuso Bosochi bwa mwikolo buli bwangi.
Ufalme wa mbinguni kweli kweli, tutafuta ufalme wa mbinguni
Muntu ilonda busochi ele. Lakini nge wana ubumwene wana tereza kidogo.
ni, lakini mwenyewe ukiteleza utakosa ufalme wa mbinguni.
Osabo buso. Na bele byangini.
Ingekuwa heri tujicheki, tutie haya ambayo tumeambiliwa,
Tonyemie no mitetekele. Lomo lusuku twabe twakonde busochi.
ili siku moja tuone ufalme wa mbinguni.
Mwene omba tupatele.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia neno la Mungu na hata kila mtu amesikia na masikio yake, na kila mtu alichunguza kile anasema. Lakini wengine wanasikia haya kusema, mimi nikienda kukunja magoti pale watasema mimi ndio nafanya dhambi. Hakuna mwenye haki, Biblia inasema. Kumbe yafaa kujikorejea au kujitayarisha kwa kujitafutia uzima wa milele. Tumesikia, yule anasikia kama anataka kuamini bamuombee, au anafanya dhambi bamuombee. Wanasema tulikuwa waimbaji, tulikuwa wanani, wengi walikuwa hivi, lakini wanafika huko wanapita ile nini hiyo alikuwa anafanya, ile huduma alikuwa nayo. Nilikuwa naimba mimi, nilikuwa naimba, lakini kwa siku ya leo kwa kumbe ibada yetu inafika mwisho, matangazo ya mwisho.
Mungu mwaminifu, Mungu pekee na wa kweli, Mungu asiyewasahau watu wake, Mungu asiyeaibisha wale wanaomtumainia. Tunashukuru sana, umetusaidia tufike hapa, tuwe hai kwa siku ya leo, na ukatusaidia tuje tusikie neno lako ambalo ni neno la uzima litakaotuwezesha ili siku moja tuishi maisha ya umilele. Na kwa kupitia mtumishi wako nasema tujishushe, tufanane watoto wadogo, Siku moja ukiinue. Mungu utusaidie kupitia Roho wako Mtakatifu, ponda roho zetu za kujiinua, tufanye tukufanane, tufanye tukuige. Na tunataka rejea manyumbani. Unajua shida za barabarani na shida zote tunazokumbana nazo katika nchi hii ya ugenini, huko makazini kwetu, manyumbani mwetu. E Bwana, tusaidie. Maisha yetu tunakupa wewe uyabebe kama vile ulivyotuahidi tukutegemee. Tukikutegemea wewe utakuwa yote kwa maisha yetu, nasi tunakamata mzigo wa maisha yetu ya kiroho tunakupa. Tufundishe kupitia Roho wako Mtakatifu. Maisha yetu ya kimwili utusaidie Bwana, kama vile ulivyosema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Bwana, utufundishe kujitolea kwako, kukutumikia kwa uaminifu, nawe usaidie maisha yetu. Saidia watoto wetu, saidia vijana wote hawa ambao wanajitolea kwa siku hizi za mwisho ambazo watu wanapenda sherehe za mwili kupita sherehe za kiroho. Wape kiu, waje kwako, uwaite waje kwako, na uwafundishe kupitia Roho wako Mtakatifu, kupitia wote waliosikia neno leo, uinue kanisa lako. Wiki ijayo Bwana, tungependa idadi yetu ipindukie, tungependa hata matoleo yetu uyazidishe, na uaminifu wetu ututakase, utupe roho ya utakaso, utufundishe kupitia Roho wako Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tangu sasa na hata milele. Amen.
Ubwile bose byangene bino binwa byabeja benu bose twamuono bungwe byabo amu. Yesu iwe tomonya alangesha bolamu ile binwa ya makala ya olusha sowakerwa na bihonda no binyenya shishi bibe ile binwa ya makala ya olusha sowakerwa na bihonda no binyenya shishi bibe ile binwa ya makala ya olusha sowakerwa na bihonda no binyenya shishi bibe ile. Benu bose sowakelwa Bino